Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa ubora. Hii ndio ligi ambayo tunasema ni namba 4 kwa ubora. Ubora wake ndo kama kilivyokuwa kinaendelea, ndio haya matokeo yaliyotokea. Kwa sababu mpira refari kiukweli ameuharibu mchezo. Ameuharibu mchezo. Watu wamefanya usajili, si ndio? Wana wachezaji wazuri, wamepambana, wamefika fainali ya kombe la shirikisho. Basi waache wacheze mpira, kwa sababu hawapo kwa ajili ya wao kushinda tu. Mtu yoyote anatakiwa ashinde. Refari unashindwa kuchezesha mpira, unashindwa kuchezesha haki. Kwa nini unatunyima burudani? Kwa nini unainyima hadhi ya ligi yetu? Hawa marefari, ndio maana sisi tulisema, tunapoyasema haya maneno sio kwamba tunaongopa. Sisi tulisema kwamba Simba hawajacheza, penati hamtaziona. Yaani Simba hawajacheza, penati hamjaziona, lakini wakianza kucheza mechi zao penati mtaziona. Leo hii bila shaka Watanzania wote waliofuatilia mpira wameona. Kiukweli lazima tuseme TFF, bodi ya ligi, tunapowasema tunasema tukiwa na fakti, tukiwa tuna ukweli moyoni, tunaumia. Wachezaji timu zinafanya usajili. Imagine kwamba Mashujaa, timu ya nyumbani, tumetoka Kigoma tumekuja hapa kuja kucheza mchezo, unatunyima haki yetu kwa sababu gani? Chezesha mpira watu wa enjoy. Tunataka kuona Simba akifungwa anakwenda kujitathmini, kwa nini nimepoteza mchezo? Yanga akipoteza mchezo anakwenda kujitathmini, refari kwa nini usitende haki? Haki ziko wapi? Refari chezesha mpira. Malalamiko yaliyokuwa yanatoka kwa sababu ya marefari leo hii yanakuja kuonekana. Kwa hiyo bodi ya ligi, nendeni mkafanyie kazi haya.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wanasema kwamba ubaya ubwela, kama unayeumia mlishaye kufanya, yani kwamba ni kweli Young African nao mlikuwa mnapendelewa kama hivi.
Hatuwezi sisi kupendelewa kiasi hichi. Mimi ndo nakwambia, huyu anayesema kwamba tuliwahi kupendelewa, huyu anayesema tuliwahi kupendelewa, haya kama waliwahi kuwa marefari wabovu huko nyuma. Nataka nitoe mfano mmoja. Unamwona Arajiga? Arajiga ni refari ambaye kipindi cha nyuma alikuwa anaingia kwenye mifumo ya kuharibu mechi. Arajiga alikuwa anakwenda kuvuruga mipango kabisa, ikapelekea TFF na bodi ya ligi wakamfungia Arajiga kwa mwaka mmoja. Walivyomrudisha Arajiga alikuja mpya, Arajiga wa tofauti, Arajiga aliyenyoka. Leo hii tunamuona Arajiga anasimama kwenye mechi za kafu, fainali, nusu fainali, robo fainali, Arajiga anasimama. Hili ni zao la ukweli, yani ni zao ambalo linatoka moyoni kwamba naacha vitendo vya kuharibu mpira, nachezesha haki. Arajiga ndio refari ambaye tumebaki naye Tanzania hii ambaye amenyoka hivi. Hawa wengine wote tunawaambia tu ukweli, nendeni mkajifunze, nendeni mkaone kwamba Arajiga anafanya nini. Huyu Arajiga alikataa hayo mambo ya kuchukua kitu kuweka mfukoni, akanyoka, ndio huyu tunayemuona kafu. Sasa refari kama huyu wa leo, wewe michuano ya kafu unampeleka huyu, si watamtoa nduki huko? Yaani refari wa leo ametuharibia mpira, wallahi nakwapia. Kwa huyu refari, hawa ndio wanatuharibia ligi yetu.
Kwa unataka kuniambia hakuna shabiki wa Simba atakayetokeza leo na kutoa mapungufu ya refali wa leo?
Hakuna, kwa sababu amepata ushindi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Yaani moyoni anajua kwamba hapa nashukuru alhamdulillah.
Anajua lakini kwa sababu ipo upande wao. Lakini ukiwaangalia mashabiki wa Simba wengi nyuso zao zilikuwa kwenye huzuni. Ukweli walikuwa wanawaza, wengi wamebeba, unajua hii mikono ukiweka hapa ni mizito sana. Walikuwa wameiweka wote, wameibeba mikono kichwani, ishara ya kwamba muda unavyozidi kwenda mambo yanakuwa magumu. Refari kwa nini unatumika? Simba wameshindwa kupata matokeo ya kushinda goli. Tuwapongeze sana Mashujaa, wamekuja na mpango mzuri. Na huu ndio mpango ambao ukiweka kwa Simba, Simba haendi kokote. Na wale ambao walikuwa wanasema Elie Mpanzu sijui kibisawala, sijui Elie Mpanzu sijui nini, wanamuita ile wanampamba sana. Angalia namna alivyokuwa na kabwa siku ya leo. Sasa tuwaambie kitu kimoja. Yaani mchongo ni ule ule, hatuchezi.
Nini?
Hatuchezi.
Unasemaje?
Bango linasomeka hatuchezi.
Hamchezi?
Hatuchezi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans tunawapongeza sana kwa kazi kubwa wanayoifanya. Na nikwambie wewe mwana Yanga popote unaposikiliza, jipige kifuani mara 10 kwa sababu una viongozi waliokuwa bora. Una viongozi imara, una viongozi waliokuwa bora. Nilikuwa siamini kama barua ilikwenda kasi. Lakini leo hii kasi walivyotoa majibu yao, nimeamini kweli viongozi wetu wanatupenda na wanataka kunyosha mpira wa nchi.
Kwa taarifa yako mpaka sasa hivi, labda barua ilivyorudi, umeambiwa imerudi kwa nia gani na malengo gani?
Barua imerudi kwa sababu zifuatazo. Nataka lini niliweke wazi. Kwa sababu namna ambavyo barua imerudi, imerudi kwa njia hizi. Barua imerudi kwa njia ya kwanza, namna ambavyo sisi tulikwenda kupeleka malalamiko. Na hili nataka niliweke wazi wanayanga waelewe. Sisi tumenyimwa haki yetu.
Tumenyimwa haki yetu sisi hapa nyumbani. Sawa? Tumenyimwa haki yetu hapa nyumbani. Kumbuka kwamba sisi tulikuwa na malalamiko dhidi ya ule mchezo. Sawa? Tumepeleka barua TFF. TFF barua yetu ameweka mfukoni, hajajibu. Siku zinakwenda, ndani ya siku 21 unatakiwa uwe umeshakata rufaa, si ndio? Siku zinaisha. Ambaye mwenye haki ya kutusikiliza sisi ametukataa. Wana Yanga, nataka niwaambie wallahi na kuwapia, TFF mnatutenga sisi, mnatubagua wallahi, mimi nalia hata na machozi. TFF mnatutenga sisi, sisi watoto wenu. Kwani Simba ndo wanenu peke yenu? Msitufanyie hivyo bwana.
Wanaendesha ligi kihuni.
Kwani mnatufanyia hivyo?
Wanaendesha ligi kihuni.
Mnatuumiza na sisi ni watoto wenu.
Wanaendesha ligi kihuni.
Simba sio ya kwenu peke yenu hii ligi.
Wanaendesha ligi kihuni.
Yanga mtoto wako, TFF mtoto wako, Mashujaa mtoto wako.
Kubwa wa kubebwa.
Kwa nini mnatumiza? Mnatutenga sisi. Kwa nini mnatubagua? TFF ndio mmetumiza sisi mpaka tunaamua kuharibu gharama, tunaenda huko kasi. Ni kwa sababu yenu. Hii ligi sio ya kwenu.
Ni kwamba TFF wanachokifanya kwamba wanakijua.
Ndio. Kama wangekuwa wamekubali kukaa na Yanga mezani, wangetuweka sisi.
Wangekuwa hawajui asingekuwa anatoka kwenye media Mguto anasema kwamba tulijua hawashindi.
Sogea hapa kidogo dada.
Maana yake anajua kila kinachoendelea.
Kwa hiyo kinachofanyika
Wewe mwenye akili, si ndio? Wewe ambao una akili. Sisi tumeandika barua hatujatumia akili, si ndio?
Viongozi wa Yanga.
Tulia kwanza.
Sawa bwana, viongozi wa Yanga. Endelea ndugu yangu. Kwanza pole sana.
labda kwa ufupi tu, barua imeweza kurudi kutoka kasi. Tunaambia kwamba hamkupitia kwa mamlaka ya nchini. Yaani ni sawa sawa kwamba unaenda mahakamani huwezi kuanza na mahakama ya taifa pasipokuwa na kwanza hizi mahakama za awali. Nyie mmeenda moja kwa moja kasi. Ndivyo majibu ya kasi yalivyorudi kwamba mlitakiwa mpite katika mamlaka husika ya hapa nchini, then mkikataliwa ndo mnaenda kasi.
Hivi Yanga hajawahi kupeleka barua TFF?
Inavyosemekana kwa ile barua
Nimekuuliza swali. Yanga hajawahi kupeleka barua TFF?
kasha kupeleka.
Imejibiwa mpaka leo?
Sijajua.
Haijajibiwa, haijajibiwa.
Unauliza nini?
Barua gani kwanza?
Unaona sasa? Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Uongozi wa TFF, unajua, ngoja nikwambie, ni bora kuwa na mtu mmoja mwenye akili timamu kuliko kuwa na lundo la watu punguani. TFF na bodi ya ligi wote hamnazo. Huwezi kuwa kiongozi wa bodi ya ligi unatoka kwenye vyombo vya habari unasema kwamba tulijua hawashindi, tulikuwa na furaha tangu.